Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, vitendo vya polisi ambavyo vilifanyika hapo jana pande za Tanzania, walivyokuwa wanachama wa Chadema ama wafuasi wa Chadema walivyokuwa wameenda kusikiza kesi ya Tundu Lissu, basi ni vitendo ambavyo wengi wamevikashifu na kusema kuwa polisi hawatendi haki, manake kuna wengine waliumizwa harakati ya vuta ni kuvute ya polisi na wanachama hao ama wafuasi wa wanachama ama wafuasi wa chama cha Chadema. Na viongozi kadhaa walijitokeza kusikiza kesi ya Tundu Lissu ikiwemo Heche na viongozi wengine ambaye ni Mpina ambaye tunajua pia naye ana chama chake, lakini alijitokeza kusikiza kesi ya Tundu Lissu. Lakini mahakama basi ilishtua viongozi hao, manake vile ilivyokuwa inatarajiwa basi sivyo ilivyokuwa judge alivyotoa mawazo yake na kuahirisha kesi hiyo tena. Na basi Heche alijitokeza kutoa hotuba kidogo kuhusiana na kesi hiyo na kusema kuwa si haki, manake mtuhumiwa ama Tundu Lissu anazidi kukaa gerezani na anazidi kuteseka. Swali ni je, kura za tarehe 29 mwezi ujao itakuwa Tundu Lissu ameachiliwa ama Tundu Lissu atakuwa amezuiliwa mpaka kura ziishe ndio Tundu Lissu akaweze kuachiliwa? Manake hivi sasa basi wanachama wa Chadema wanataka Tundu Lissu akaweze kuachiliwa ndipo kura zikaweze kuwa sahihi ama wanachama wa Chadema nao wakaweze kupiga kura, na bila Tundu Lissu kuachiliwa basi wamesema wao hawatapiga kura na wanasema no reform no election. Naam, hiyo ni matamshi ya Watanzania ambao polisi wamejitokeza na kukashifu vikali kusema kuwa matamshi hayo basi hivi sasa kama wewe ni mtu wa kutamka mambo hayo basi itabidi sheria itafata mkondo wake. Na pia upande mwingine Dr. Sule naye kuna video ambayo ilikuwa nimeposti hapo alijitokeza na hivi sasa basi kaongea tena kasema ya kuwa basi anataka ngamia 7 ili akaweze kuzitumia na kusoma dua ili akaweze kumtetea ama dua hiyo ikaweze kumlinda Mama Samia na ikaweze kupiga bomu kwa wale ambao hawataki kura zikaweze kufanyika tarehe 29 ama wenye wanasema no reform no election, bomu likaweze kuwapiga watu kama hao. Hizi hapa video, make sure unatizama video hizi, lakini kabla hujamaliza tafadhali na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Siku ya leo kwa hiki kilichofanyika hapa, ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara, unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani, majaji wanasema Lissu aliibua hoja kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi. Mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu, au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana.
Lakini nataka kuambia kwamba wananchi wote wanaofuatilia wawe na utulivu. Tutachukua hatua na nitachukua hatua ambazo zitaendelea kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu haiwezi kuchezewa kwa namna yoyote na mtu yoyote, na wala nchi yetu haiwezi kubinafsishwa kwa namna yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo nitatoa msimamo huo muda baadaye, baada ya kutafakari mambo yote yaliyotokea, kwa sababu hata uamuzi wa tume umenikuta nikiwa humu mahakamani, na mimi ilikuwa ni lazima nimalize hii kazi ngumu niliyokuwa nayo ya kuja kusikiliza hii kesi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi ndio naondoka hapa, baada ya muda mfupi statement yangu na msimamo wangu juu ya jambo hili nitautoa, lakini hautakuwa msimamo wa kurudi nyuma, utakuwa ni msimamo wa kusonga mbele kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu, mtu yoyote yule ambaye anataka kujificha nyuma ya carpet kwa ajili ya kuliingiza taifa letu kwenye matatizo makubwa, hatutakubaliana naye. Kwa hiyo mtapata taarifa na mtajua hatua zinazofuata ni zipi baada ya haya yaliyotokea. Asanteni sana.
Na waomba Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wenye uwezo wa kumlilia Mwenyezi Mungu na wako tayari kutuunga mkono. Mimi nimesimama hapa na jopo kubwa nyuma, haliwezi tu kujitokeza, lakini naomba watu wote wenye nia njema, wa Tanzania wenzangu, ambao wanaweza kutununulia ngamia 7, wanunue ngamia 7, alafu mnipigie simu kwa namba zangu. Najua namba zangu zinajulikana, nitafuteni kwa gharama zozote mitandaoni kwa namba zangu. Nataka ngamia 7, tumlilie Mwenyezi Mungu baada ya wiki moja kuanzia sasa, ili tuone dua ya Waislamu na maombi ya maadui wa taifa hili nani atasikilizwa. Na wallahi naamini tukipita zile njia alizozisema Mwalimu Nyerere, alizofanyiwa Bagamoyo wakati wa Kenya wamekamatwa wakafunga na majibu yakatoka, njia zile sasa zinatakiwa kutumia. Huu ndio muda wa kuteremsha silaha zitakazoweza kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wote wanaotakiwa kufanyiwa mabaya kabla mabaya hayajawapata. Na yasema haya kwa uchungu, na yasema haya kwa kuumizwa, kwa sababu tunakokwenda ni kitu cha hatari ikiwa tutaacha haya yaendelee kufanyika, kwa sababu sisi tunakaa mitaani, tunayoyasema tunayaona. Na wakumbusha tena vyombo vya ulinzi na
Umeona kilichotokea leo? Kilichotokea leo kuna vitu viwili. Sijui mmevinotisi. Cha kwanza, raia wakaanza kuwaita polisi wauaji hao, wauaji, wauaji. Cha pili, hili ndo hatari kabisa. Wakasema wanamuua, twendeni tukamsaidie. Mwanamke akawa wa kwanza, yule mama amevaa nguo nyeupe nyeupe, akasogea, wakaenda kumshika kumvuta, wengine wakaenda wakamshika wakamvuta. Hatari mbaya sana hiyo, mbaya sana. Kama raia wamefika stage hiyo, mbaya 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 mbaya. Twendeni tukamsaidia, na wakaenda kumsaidia, wanakata kamba ya uoga. Ase, mnachokitengeneza, tuko hapa, tuko hapa. Muda uongopaji, muda ndo utasema. Mnawafanya watu wanaungana, mnachokifanya mnafanya mnaunganisha watu, watu wanajiona wana shida hii moja, wanamwona adui yao ni huyu mmoja. Hatari, hatari, hatari. Watu wa usalama mko wapi? Angalieni, sio kila kitu mnapokea pokea tu oda. Kaeni, ongeeni nao, waambieni kuna vyombo vingine vya usalama viende. Sisi mapolisi mtupumzishe, kitengo chetu mtupumzishe. Mpaka sasa hivi raia wanaanza kuwaona kama nyinyi ni watu hatarishi, kwenye mentality zao mmeshakuwa kama threat. Hii ni hatari, hatari, hatari. Bomu mnalotengeneza. Mnaona Watanzania mafala, au sio? Mnaona hawana cha kufanya, au sio? Watakuja kuwastajabisha. Ni swala la muda. Viongozi wetu wa polisi, viongozi wa polisi nawaita, tafadhali kaeni na wanaowapa oda huko juu, muongee nao, muyamalize. Nyinyi kuendelea kuwatumia watu wa siasa, siasa isiwagombanishe polisi na raia. Kuna hatari kubwa mnaoitengeneza. Viongozi wa mapolisi nawaambia tena, tafadhali waambieni sasa hivi, hemu watumieni wanajeshi, hemu watumieni jeshi la magereza. Kuna majeshi mengine ya sijui ya usalama, watumeni basi hata wale. Kuna makomando.
Msikubali kuendelea kutumika. Kuna video nilifanya nikasema msikubali polisi mkachonganishwa, siasa isiwachonganishe kati ya wananchi na mapolisi, siasa isiwachonganishe. Watu wameenda mahakamani kuangalia kesi, kwani kuna shida gani? Mtuhumiwa akaletwa pale, watu wakaingia wakasikiliza, wakamaliza, wakaondoka. Shida iko wapi? Asiyejua kesi ya Tundu Lissu ni nani? Na yeye mapolisi wadogo, ongeeni na mapolisi na mabosi zenu. Nyinyi mnapokea tu oda. Maskini ya Mungu, mnapokea tu oda, maskini ya Mungu. Tunajua nyinyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, humo mapolisi. Msikubali, msikubali, mnatengenezewa hatari, hatari, vita na wananchi mbaya, vita na wananchi mbaya, hamuiwezi. Wananchi, sizungumzii chama, wananchi. Wananchi wakiamua jambo lao imeisha. Kama muone hii hatari, hamuoni hao watu mnawaactivate. Watanzania hasira mnazidi kuwajaza katika mioyo yao, mnazidi kuamsha watu waliolala. Vitendo vyenu nyinyi wenyewe mnawaamsha Watanzania nyinyi wenyewe. Hatari mnayoitengeneza mtaiweza? Naongea natetemeka kwa uchungu, kwa sababu nina marafiki mapolisi. Mapolisi ni watu tu, zile nguo tu, lakini nawasikitikia, nawaonea huruma mapolisi. Kisa oda bosi katoa, kapokea oda kwa mtu huko juu, kashusha kwenu nyinyi chini. Hatari, hatari mbaya. Tunaenda pabaya, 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 pabaya. Kisa siasa. Siasa. Haya. Tuko hapa. Swala la muda.
Majangili ni majangili, hamuwezi kupiga raia, na kati kazi yenu ni kulinda raia na mali zake. Kazi zenu ni kulinda raia na mali zake. Kitendo cha kupiga wafuasi wa Chadema mbele ya kamera, nyie ndio uuaji, nyie ndio watekaji. Huwezi ukampiga binadamu mbele ya kamera na kadamnasi kamejaa vile. Je, nyuma ya kamera mnayofanya ni zaidi ya yale. Na nasikia aliyetoa tamko hilo ni Kikwete na Samia. Samia ndiye amewambia polisi na Kikwete walikuwa na vikao vyao. Kwa nini wanakuja wanajazana mahakamani? Hamwapigi marungu. Mmeona ameanza kutisha serikali. Wanataka waje kufanyaje? Kufanya maandamano. Watisheni tisheni. Samia, muda wako unakuja, utanyongwa vibaya na Kikwete. Mateso ya Watanzania haya, machozi ya Watanzania wanyonge. Na msanii na mtu hata asipoongea akatemea hili kama anavyofanya siku zote. Ndugu zanguni, akaunti zao mnazijua, biashara zao msinunue, msiunge kitu chao hata kimoja. Tusimameni, tushikamane. Tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao, tuingie barabarani, Samia toke madarakani. DZ tuko hewani.
Guys, mmeona leo kinachoendelea kwenye kesi ya Tundu Lissu. Watu wanapigwa, watu wanaumizwa, wanaburuzwa, yani wanakalishwa chini, wanadhalilishwa watu wazima kabisa na hawana kosa lolote. Issue tu ni kwenda kwenye kesi ya Tundu Lissu basi. Tungeona labda kwamba wameshika mapanga, labda wameshika mafimbo, wameshika mawe, hapo sawa. Watu hawana chochote, lakini jinsi wanavyofanyiwa, hivi ni kwa nini yani watu wa upinzani kwenye nchi wanaonekana kama hawana thamani? Yaani ni kama wakimbizi, hawana haki kwenye nchi yao. Ni kwa nini? Na watu ambao wanatakiwa kutoa kauli kukemea hivi vitu wapo kimya tu. Tumeona ile siku ya kwanza kabisa ya kesi ya Tundu Lissu, watu walipigwa, watu waliumizwa, watu mpaka saizi wengine wanatembea magongo. Ila viongozi wanaotakiwa kutoa kauli kukemea mambo yasiendelee, ukandamizaji kwa wapinzani, hawatoi kauli yoyote. Ina maana wanafurahishwa na yanayoendelea, si ndio? Watu wa upinzani hawana thamani. Hii sio sawa. Yaani nchi ni yetu wote. Hii sio sawa. Yaani jeshi la polisi lenyewe, yaani hivi mnakuwaga na akili gani jamani? Yaani mtu mmoja anapigwa na sijui mapolisi sijui hapo 10 sijui ngapi, mtu anapigwa na marungu utafikiri mwizi. Mtu hana kosa lolote. Na hata kama akatoa labda kauli mbaya ndio apigwe hivyo. Hii sio sawa kabisa. Na sisi wananchi jamani tuwe na ushirikiano. Mnaonaje mwenzenu anapigwa kiasi hicho, anapigwa na marungu, wanaburuzwa watu, wanafanya hivyo, wanafanyiwa vibaya, na nyewe mnaangalia tu. Hebu tuwe na ushirikiano jamani. Mkiona mwenzenu anafanyiwa vibaya, shirikianeni, nendeni kamkomboe. Hii sio sawa. Yaani hawa watu hawajali chochote. Yaani wanajiona wao ndo wao. So tuwe na ushirikiano jamani.
Makamanda, niko hapa mahakamani, sauti yangu haipo vizuri, lakini hivi ndivyo tunavyonyanyaswa, kushindwa kuingia ndani kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Lissu. Askari wamejaa kama mnavyoona, askari wamejaa.
Kujidanganya kwamba utapata cheo kwa kumkanyaga mtu wa Chadema ni cha muda tu. Na ndugu zangu watu wa Serengeti, cheo kinaweza kukusaidia mambo mangapi? Labda yakizidi matatu. Kitakusaidia upate fedha, kama ni ya kweli sawa, kuzidi mwingine aliyeko chini yako, au ni ya haramu kwa sababu utatisha wengine wakuletee fedha za rushwa. Cha kwanza ambacho cheo kinaweza kukusaidia, uko kwenye system uko au uko wapi. Jambo la pili, kitakusaidia kama ni msafara upate, utembee na ving'ora, ulindwe ukiwa umelala, si ndivyo? Cheo kitakusaidia utalindwa ukiwa umelala hapo nje, watu wamejikunyata hivi na mabunduki. Kitakusaidia utatembea na msafara, hutasikia foreni. Cheo kitakusaidia. Kitakusaidia watu kukupigia magoti kwa uongo, kwa uongo, pigia mstari kwa uongo. Cheo kitakusaidia usalimiwe shikamo hata na wanaokuzidi umri. Cheo kitakusaidia. Na lingine ambayo cheo kinaweza kukusaidia ni kukuonesha uwezo wako wa kufikiri vizuri kwa wale tulikuwa hatukujui. Yaani kinaonesha kwamba kumbe brain ya huyu mtu kumbe ni ya level ya kitongoji, alafu sisi tumempa hii nafasi nyingine hii. Cheo kinaweza kukusaidia. Cheo kitu pekee kilichosababisha mkoa wa Mara tukawa tunatoa viongozi, mtu akifika ofisini anasema wapi mkoa wa Mara, wapi unapanda cheo, wapi jeshini. Kwa nini Mwalimu Nyerere aliwachukua wengi? Ukiongea na mzee Bullet atakwambia alikuwa jeshini. Kwa nini? Only one thing, uaminifu. Uaminifu kwamba bana tumeisha kubaliana tunapita pale. Watu wa mkoa wa Mara walikuwa hawana hizo koma. Jana nimemwona afisa mmoja wa magereza, nyota tatu, anajaribu kumsukuma Lissu kizimbani. Yule ni kiongozi wa watu, yule askari magereza pamoja na nyota zake tatu hawezi kuinfluence hata watu 20, hata familia yake nafikiri hana uwezo wa kuinfluence, lakini anamdharau Lissu ambaye ana dominate, Lissu ambaye ana influence ya watu zaidi ya milioni 10 na kitu mpaka 20. Tena in fact Lissu ndio the high profile, ndio the high profile politician in this country. There is no anyone. Yaani kwamba kwa ushawishi wa kawaida hivi, kura hivi zipigwe hivi, hakuna mwanasiasa wa kumlinganisha naye kwenye nchi hii. We mtu mmoja ambaye huaminiki hata yule askari magereza nimeona wanamrusha majina yake tu. Kwanza namuonea huruma. Unajianika, watu wanakupiga picha, wewe unapata lengo, unafikiri vipi? Vipi huko nao wakubwa wameniona? Mimi wale sicheki nao bana. Kumuta mimi. Brother, haya mambo yataenda, kuna siku yatageuka yanarudi. Hivi vyeo tunavyopigania kwa kufikiri ili upate cheo cha juu mpaka ukanyage mtu. Mimi wanawaambia watu, siku moja nilimsikiliza Mkuchika anaongea bungeni, akasema Majaliwa alikuwa msaidizi wake, imeenda seiko, Majaliwa ameenda kuwa waziri mkuu, Mkuchika akawa mbunge wa kawaida. Hiyo ni seiko. January Makamba aliwahi kusema kwamba cheo ni kama koti la kufanya nini? Tunataka kumwambia yule askari magereza aliyekuwa anamfanyia Lissu pale fujo, hata kufa na zile nyota tatu wala hazitamfuata kaburini. Inawezekana mjukuu wa Lissu ndio atakuwa askari magereza, mtoto wa yule mtu atakuwa mshtakiwa. Na akimkuta yule mtoto wa Lissu amerithi mjukuu wa Lissu amerithi hii tabia kwamba mtu huja na huonewa, na yeye ataonea mtoto wake. It is simple calculation, simple formula.